News, Nairobi.
Wengineko, watu 7 wa familia moja walioaga dunia katika ajali ya barabarani kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa mwanzoni mwa mwezi huu wamezikwa leo nyumbani kwao Kuresoi Kaskazini. Saba hao ni miongoni mwa jumla ya watu 11 waliopoteza maisha yao katika ajali hiyo iliyohusisha magari manne eneo la Salama. Katika hafla iliyojaa huzuni na kuhudhuriwa na viongozi wa ngazi mbalimbali, serikali imeombwa kufanya mipango madhubuti kuimarisha usalama barabarani. Ken Gashuhi na taarifa hiyo.
Wingu la huzuni lilitanda katika kijiji cha Karirikani ya eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, wakazi wakipokea miili ya watu saba wa familia moja walioaga kwenye ajali mbaya iliyotokea eneo la Salama, kaunti ya Makueni, kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa.
Nangojea wimbo naita.
Moja baada ya lingine, majeneza saba hayo yakafikishwa mbele ya madhabahu tayari kwa maombi ya mwisho.
In the tapestry of life, Esther Wanjiru Macharia, my cherished daughter, was a radiant thread, illuminating our existence with her grace, kindness, and unwavering spirit.
It's hard to accept the death of a loved one, especially when you didn't have the chance to say goodbye, especially when the deceased was taken suddenly and so shockingly at the prime of life.
Okay, Dad, we honor you and we honor your life you have lived. We aspire to carry forward your legacy of making a positive impact on others through our own journey.
Saba hawa ni pamoja na Francis Macharia mwenye umri wa miaka 61, Irene Muthoni pamoja na wanawe Remi Macharia, Joyce Muthoni na Joyce Wairimu, Esther Nyambura na Esther Wanjiru, wote wakiwa kati ya umri wa miaka 2 na 14. Walikumbana na ajali hiyo walipokuwa wakirejea kwao kutoka kwenye mkutano wa kifamilia jijini Mombasa.
2 weeks ago makes me realize the brevity of life. It brought clearly to the fore the thin line between life and death. We often take life for granted.
Your passing has left a void in our heart that can never be filled, but we find a comfort in the memories we shared and the legacy you left behind.
Miongoni mwa waombolezaji alikuwa Shadrack Mbao aliyenusurika kifo katika ajali hiyo, ila akawapoteza mkewe Irene na watoto wao watatu Remi, Muthoni na Wairimu wa miaka 12, 7 na 2 mtawalia. Waziri wa Maji Zack Njeru na gavana wa Nakuru Susan Kihika waliongoza katika kutoa rambirambi kwa familia hii.
Sisi wote ambao tunatumia barabara tuna jukumu pia la kuwa waangalifu, kwa sababu wewe ukiwa mwangalifu, mimi nisiwe mwangalifu, ajali bado itatokea.
May the God who comforts, may he comfort you as only he can. May he give you sustaining grace at this time of grief as only he can.
Ni Mungu alikusudia hili janga iweze kupitia Iboma. Sisi tu tumekuja hapa wote na tuombe Mwenyezi Mungu ile pengo ambalo ameiacha kwa Iboma akuja akaizibe.
Ken Gashuhi, KTN News.
Naam, tunaomba Mungu azidi kufariji familia zilizofiwa.